Rais wa heshima wa klabu ya Simba MO DEWJI, kwa hivi sasa unaweza usisikie jina lake, lakini inapokaribia dirisha la usajili liwe kubwa au dogo, utasikia jina lake likitajwa. Na usajili ambao unafanyika ndani ya klabu ya Simba, huyu yupo nyuma yao, huwa anatoa mpunga kufanikisha jambo hilo. Na kwa hivi sasa katika dirisha dogo la usajili, Simba imesajili nyota mbalimbali katika dirisha la usajili, na jana matunda yao yameanza kuwalipa klabu ya Simba mara baada ya washambuliaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo, JOBE pamoja na FRED, wote wameingia kambani kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, ambapo Simba imeibuka na ushindi wa magoli 4-0, na MO DEWJI amekoshwa na performance ya wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Simba. Mechi zao hizi hizi za mwanzo wameanza kwa mafanikio makubwa, wote wameingia kambani, JOBE pamoja na FRED. Na MO DEWJI ameposti video ikionyesha magoli ya klabu ya Simba, ambapo Simba imeibuka na ushindi huo mnono dhidi ya Tabora. Ujumbe wa MO DEWJI pia umetafsirika kwamba ametupa kejeli kwenda klabu ya Yanga ambao nao wamefanya usajili katika dirisha dogo la usajili, lakini usajili wao bado haujawalipa, kwani Joseph GUEDE bado hajaingia kambani na ameshahusika katika mechi mbili. MO DEWJI ameposti video ya washambuliaji wapya wa Simba na kuandika hivi: Incredible victory last night. Je, jirani yako anasemaje? Hii ni nukuu ya MO DEWJI, yeye akimalizia kwa kuandika, je, jirani yako anasemaje? Hashtag wenye nchi, hashtag nguvu moja. Incredible victory last night. Hii ni nukuu ya MO DEWJI, rais wa heshima wa klabu ya Simba, ye mwishoni akimalizia na kijembe, ambapo watu wengi wametafsirika katika mtandao wake huu wa kijamii. Je, wewe una tafsiri gani kwa hiki alichokiandika tajiri mkubwa MO DEWJI ambaye pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba?